Leo Shiza Ramadhani Kichuya amepokwa mpira ule na Thomas Ulimwengu. Eka pasi moja chini chini huku imeachwa. Nafasi bado. Penalty. Osman Kazi amefunika mkwaju wa penalty kwa timu Samatta. Alikwenda kuwekwa chini, lakini ni mpira ambao ulionekana kama umedandama kwenye mkono wa Agrey Morris Ambrose, na jicho la Osman Kazi likaona hivyo, akafunika mkwaju wa penalty. Ni kazi sasa kwa Aishi Salum Manula kuifanya timu Kiba kuwa salama. Anakwenda kupiga, weka bao la kwanza pale kwa timu Samatta. Shiza Ramadhani Kichuya, ili Hassan Kesi Ramadhani, kumradhi, Hassan Kesi Ramadhani anaiandikia bao timu Samatta mapema kabisa. Upande wa pili, kila upande utachukua sura yake sasa. Anayenuna hapa saizi atanuna, anayecheka atacheka. Mlinzi wa kimataifa wa Tanzania na kipiga katika klabu ya Nkana alikwenda akampoteza mlinda mlango wake wa zamani Aishi Salum Manula, akaijaza upande. Anageuka Mricho Khalfan Ngassa, Anko ameiacha kwa Samatta. Haruna Moshi Shaban, Thomas Ulimwengu amepita kwa kasi sana ile. Samatta! Siku zote msiba unaanza na mfiwa, alafu waombolezaji ndio wanafuata kulia na kutuliza kabisa zile kelele za yo yo. Build up safi sana ilifanywa na Thomas Ulimwengu, akaujaza mbele ule uswahiba kama ulirejea wa TP Englebert Mazembe. Ilitoka kwa Thomas Ulimwengu ikatua katika mguu wa nahodha na kujaza wavuni, akiruka bila mafanikio Aishi Salum Manula, wakiandika bao la pili timu Samatta kwenda kumpa pole pole kaka Manula. Takula ngapi ama itakuwaje matokeo? Ngoja tuangalie. Ibrahim Ajib Migomba, wamepita watu watatu, amewekewa Simon Msuva. Simon Happy God Msuva anawarejesha timu Kiba, na sasa zile yo zinaweza kusikika kutoka majukwani. Pasi ya kupenyeza ya upendo mno kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba ambaye amemaliza TPL kwa kuwa kinara wa kuassist. Anakuja kuandika assist nyingine katika mchezo huu wa hisani kumwekea Simon Happy God Msuva, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Maridadi sana ile, akenda akamnyosha mbavu Juma Kaseja bila mafanikio. Juma Abdul anapocheza hivi sasa kama fomu imemkamata sana hivi. Haya, umewekwa mrefu sasa kwa Simon Happy God Msuva. Nafasi ile kwa Ndemla, ameupenyeza Kagere! Timu Kiba amerudi. MK14. Nyasi za uwanja wa Taifa zikiumia, burudani ikitoka kwenye majukwaa ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. MK14 akiandikia bao la pili timu Kiba, watu wakifumba jicho. Iliyekwa pasi ile Ndemla akaona hapana, akaiweka kwa top scorer wa TPL MK14 Meddie Kagere ambaye anaiandikia bao la pili timu Kiba kwa fataki bakora ambayo imemshinda mlinda mlango Juma Kaseja. Kabla ya Juma Kaseja kukamata nafasi, weka ndani kule, anaweka kambani Thomas Ulimwengu. Naam, ni bao la tatu. Thomas Ulimwengu anaiandikia timu Samatta bao la tatu. Wanachukua tena uongozi wao na kunyanyua mashabiki wa timu Samatta.
Wakigeuka nyuma na kuonyesha mgongoni kwamba sisi ni timu Samatta. Wakati Captain Kiba akipoteza nafasi kwa upande wa timu yake, shambulizi la kujibu kwa upande wa timu Samatta likajibu, na huku kidedea kikiendelea, watu wakiendelea kuvunja vunja, somo ikiendelea kuwa nyepesi. Alichukua mwenyewe wawili watatu, Thomas Ulimwengu akamwachia Mrisho Khalfan Ngassa, Samatta akauacha kwa Ngassa, Ngassa akaudondosha tena kwa Ulimwengu, na Ulimwengu akapeleka ulimwengu mzito sana kwa Aishi Salum Manula, akauweka kwa pani ule mpira na kuiandikia timu Samatta bao la tatu, kukusanya fedha na kuweza kutoa mchango huo. Farid Musa anauacha kwa Mbwana Samatta. Haruna Moshi anaweka pembeni sasa huko kwa Farid Musa, jaza mpira moja ndani huko, nafasi Samatta! Yamekamilika yale ya msimu uliopita ama ya mwaka jana. Mguu wa Mbwana Ali Samatta, mguu wa mshambuliaji wa mabingwa wa ligi kuu ya nchini Ubelgiji, top scorer wa KRC Genk, unatumika tena kuweza kuiandikia timu Samatta bao la 4. Pasi safi sana ya Farid Musa ikaenda kutulizwa na Jerry Santo na ikamaliziwa na Mbwana Ali Samatta. Umeachwa maridadi sana na Kevin Pius John. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Faisal Salum amepenyeza. Simon Happy God Msuva! La tatu, anaandika bao la tatu kwa timu Kiba. Simon Happy God Msuva akiwa sasa ameweka kambani mawili, akionyesha kwamba anacheza mpira wa kulipwa kunako klabu ya Difaa Hassan El Jadidi ya kule Morocco. Ilipenyezwa pasi safi sana na fundi Faisal Salum Abdallah, ukamkuta Simon Msuva ambaye alikwenda kumchagulia pa kulala Kabali Faraj, na akauweka upande wake wa kushoto ukajaa wavuni na kuiandikia timu Kiba bao la tatu. Sawa, wamekwisha panga mpaka tarehe kwamba itakuwa ni Juni 6 mwaka 2020. Weka pasi moja ya kupenyeza huko, nafasi kwa timu Samatta ya kuandika bao la sita. Timu Kiba wanaloa, timu Kiba wanaloa bao la sita wakiandika timu Samatta. Mambo yanazidi kuwa mazito kwa timu Kiba. Ilikwenda ikapenyezwa na Shaban Idi Chilunda, hakuwa na la kufanya mlinda mlango Tundaman, licha ya kufanya makubwa hivi karibuni tu akionyesha mbwembwe. Hivi ni tu vitu ambavyo amefanya Shaban Idi Chilunda. Haya, papapatu bado inaendelea, wakitafuta chochote kitu timu Kiba. Tuta ni mkwaju wa penalty, alikwenda kuchezewa ndivyo sivyo Ismail Mtambo na Mwinyi Kazimoto Mwitula.
Abdu Kiba anachukua jukumu la kuitafutia bao la nne team Kiba, kufanya angalau mambo kuwa mepesi. Abdu Kiba amecheza mlinda mlango Kabali Faraji na kaka yake anaanguka chali. Kaka yake alikosa mkwaju wa penalty katika mchezo wa mwaka jana kwa kuwa wanapenda kutoa draw, na yeye mdogo mtu amekosa mwaka huu. Wakienda nyumbani watatambiana. Penalty nyingine, mkwaju mwingine wa penalty. Ajibu anamwambia we Kiba una lolote wewe. Abdu Kiba anakwenda kuchukua tena. Abdu Kiba amecheza tena mlinda mlango Kabali Faraj. Abdu Kiba anagongwa na nyoka mara mbili kwenye shimo moja, kaka yake akiwa hana nguvu hata kidogo, mara mbili mfululizo anakosa mkwaju wa penalty. Kabali Faraji anawakatalia tena team Kiba. Alikwenda kucheza Mwinyi Kazimoto, Osman Kazi akasema hapana, ni mkwaju wa penalty. Akaenda akapiga kimadoido na akaenda akaucheza tena mlinda mlango Kabali Faraj. Penalty mbili mfululizo zimekoswa na Abdu Kiba.